Mtazamaji wa Ayo TV, hatimaye Miss Morogoro amepatikana na huyu ndiye ataiwakilisha Morogoro kwenye mashindano ya Miss Tanzania. Niko na mtu ambaye ni MC au mtu ambaye anahusika kwenye hili, ambaye anafahamu zaidi kuhusiana na zawadi, lakini pia tuko naye Miss Morogoro 2019. Mambo,
Mambo matamu mazuri sana kwa sababu safari ya binti haikuwa nyepesi.
umefurahije?
Alijaribu mwaka jana lakini pia mwaka huu ndo hivyo, bahati imeangukia kwake. Kwa hatuna budi kusema yeye ni mshindi wetu.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Shubila Stanton.
Shubila, ndio umesikia ni mwanafunzi, unasoma wapi, unasoma nini, una miaka mingapi?
Na miaka 23, ni mwanafunzi katika chuo cha SUA, lakini nimemaliza mwaka huu.
Hongera sana.
Asante.
Umejisikiaje
Najitahidi kumaliza au kwenye mashindano.
ushindi wa leo?
Kwa kweli siwezi kuelezea kwa sababu ilifikia kipindi nishakata tamaa, lakini kuibuka nafasi ya kwanza haikuwa rahisi. Namshukuru Mungu.
Unahisi kwa nini umekuwa wewe wa kwanza na si wengine?
Nahisi sio kwamba mimi ni bora sana, bali nilipita katika zile njia ambazo majaji wanazitaka.
Unahisi wapi ulishinda ukawashinda wengine? Kwenye maswali, mavazi, talent?
Naweza nikasema kwenye maswali.
Very nice, hongera.
Asante.
Nani alikuwa anakupa, unamwona anakupa challenge zaidi?
Kwa kweli washiriki wote walikuwa wananipa changamoto, huwezi amini.
Mshiriki namba ngapi? Really?
Wote, yes.
Mshindi wetu anapewa zawadi gani?
Mwaka huu mshindi anaondoka na pesa. Pesa, na hivyo basi kama ambavyo umesikia hapa kwamba mahela mengi.
Kiasi gani tutajie? Mia gapi?
Mahela mengi. Unajua ni nini? Tunazungumzia fursa sasa hivi. Kwa hivyo basi mwaka jana tulitoa gari linafahamika hivyo, lakini kwa mwaka huu tunaangalia wadogo zetu, mrembo wetu anaweza kutumia vipi fursa katika kuweza kupata pesa na kwenda kufanyia jambo ambalo kwake litakuwa la kimsingi zaidi. Kwa hiyo tumebadilika kutoka huku kuja huku, lakini yote katika hali ya kumfanya yeye afanye vitu vikubwa na vizuri pia kwake.
Okay. Ukipewa fedha utafanyia nini mrembo?
Cha kwanza, kwa sababu kuna project ambazo nimeziandaa, kwa hicho kiasi cha pesa ambacho nimepata, nitajitahidi kutenga kiasi ili niweze kukamilisha hizo project zangu.
Okay. Tofauti na umisi, ukitokea unaajiriwa unataka uajiriwe kazi gani?
Kutokana na elimu yangu ningetaka kuajiriwa kwenye mambo ya mazingira, labda NGO yote ambayo inadili na mazingira, NEMC, sehemu yote lakini ya mazingira.
Ukifanikiwa kushinda Miss Tanzania, utaiambia nini dunia kuhusiana na urembo wako?
Nikifanikiwa kushinda Miss Tanzania, kwanza itakuwa ni taji langu la kwanza na nitafurahi sana. Na kitu ambacho nitawaambia Watanzania wenzangu ni kwamba kwa wasichana wasiweze kuiacha hii fursa. Hii ni fursa ambayo inaweza kumpa msichana ajira pia.
Okay. Neno moja kwa Watanzania na wote ambao wamekuja leo kukusupport.
Nawashukuru sana kwa sababu ni kwa mara ya kwanza watu wameonyesha sana support kwa ajili yangu mimi, hasa wanafunzi wenzangu, majirani, hata na watu ambao nilikuwa nawafahamu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support yao na nawaahidi kwamba sitawaangusha katika mashindano ya Miss Tanzania.
Hawajakufahamu majina yako, unaitwa nani?
Warda Yasin mwana wa Makongwa, yani Warda mtoto wa Makongwa.
Hatimaye amepatikana mshindi wa kuiwakilisha Morogoro katika mashindano makubwa ya Miss Tanzania. Akishinda ataiwakilisha Tanzania kwenye Miss Dunia. Bana, hii hapa ni Ayo TV, popote tupo. Ninaitwa Mr. Dambwi Dambwi Vido, mwenye X yake Vido na X na kwa Vidox kinaita Vido Vidox. Salute sana. Endelea kukaa karibu na Ayo TV, nyuma ya kamera kwa mwanangu Edwin TZA. Salute.
Wow. Shubila Santoni amekuwa Miss Morogoro 2019. Naomba avae crown, avae sash, ready to walk for the first time at the Miss Morogoro 2019.
Tumshangilie, mshangilie Shubila, ndiye mrembo wetu wa Morogoro mwaka huu, kutokana na elimu ya majaji wetu, kutokana na vigezo vya majaji wetu, kutokana na elimu ya majaji. Baada ya hapa inaitwa after party.
Tunakwenda kunywa mpaka tuchanganyikiwe.
Asante sana.